بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Shawwal mwaka 1438, katika darsa المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulikia katika ubeti wa 189 ambapo alianza an-Nadhim rahimahullah ta'ala kutahadharisha kukamana na majallat za batil na majallat za uchafu zinazoeneza ufisadi na uchafu. Faqala rahimahullah ta'ala: واحذر مجلات سوء في الملا نشرت تدعو جهارا إلى نشر البلا بهم. أي كن يا طالب العلم طالب الحق والهدى على حذر شديد من مجلات سوء، مجلات هذه صفاتها. Kuwa ewe mwanafunzi, ewe unaitafuta haki na uongofu, kuwa na tahadhari kubwa sana kutokamana na majallat mabovu, magazine ile mbovu. Majallat hadhihi sifatuha, kaa mbali kabisa kutokamana na vitabu hivyo vya magazine ambavyo hii ndiyo sifa yake. Wa hiya annaha majallatu su'in, ni majallat zinazoeneza uovu, mbovu zenyewe. Amma almajallat allati qamat ala nashr ash-shari'ati والدعوة إلى الله عز وجل فهذه يحرص عليها ويستفاد منها. Ama zile majallat ambazo zimesimamia kueneza sheria na kulingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hizi atakikana mtu aina pupa ya kufaidika nazo. Wakadhalika almajallat alqa'imatu ala bayani umurin dunyawiyya wa ashya nafi'a bima yata'allaqu bit-tibbi au al-handasa au az-zira'a, fahadhi yustafadu minha. Kadhalika majallat ambazo hubainisha mambo ya kidunia, mambo yaliyo na manufaa, kama majallat zinazofungamana na ilmu ya matibabu, ilmu ya handasa, engineering, na pia mambo ya ukulima. Fahadhi yustafadu minha. Majallat kama hizi mtu atakana afaidike nazo. Kwa hivyo makala zinazotolewa katika masala ya tibbi, makala zinazotolewa katika masala ya ukulima, Muislamu afaidika nazo, haina tatizo lolote. Walladhi yuhadharu minhu majallat asu, zile ambazo hutahadharishwa Muislamu kutokamana nazo ni majallat za uovu mbovu. Almajallat alqa'imatu ala nashri as-su'i wal akhlaq alfasida wal 'uri والتهتك والرذيلة وإشاعة الفواحش، فهذه يجب على كل مسلم أن يكون منها على حذر شديد. Magazine au majallat ambazo zaeneza tabia mbovu duni, wanawake uchi, fedheha kama hizi na uchafu kama huu unaoenezwa katika majallat kama hizi, ni wajibu juu ya kila Muislamu kuwa na tahadhari sana, kutahadhari sana kutokana na majallat kama hizi. وقوله في الملا نشرت أي نشرت في أوساط الناس، majallat kama hizi zimeenezwa baina ya watu. Wasaa arbabuha wa ashabuha fi ishaatiha wa nashriha, na wenye kumiliki majallat kama hizi wamekimbilia katika kuzieneza kila mahali. Yaqulu hadha fi zamanihi rahimahullah, fakaifa law kana fi zamanina hadha. Haya ayasema zama zake ambapo kulikuwa hakuna hata internet. Kif lau kama angeishi katika zama zetu hizi tunazoishi sisi. Qawluhu tad'u jiharan ila nashri albala bihim, ay anna hadhihi almajallat التي نشرت في الملأ على نطاق واسع هدفها وغايتها الدعوة جهارا إلى نشر البلاء بالناس ما يعرض فيها من الرذائل والتهتك والأمور الباطلة التي تشيع الفاحشة وتنشر الفساد. Kisha majallat kama haya nasema tad'u jiharan ila nashri albala bihim. Kwa majallat kama haya yaliyoenezwa baina ya watu katika kiwango kikubwa sana, malengo katika kueneza yaliyomo ndani yake na fedheha, yanaoeneza uchafu na kueneza ufisadi. Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad asema aqulu kaifa law raa rahimahullah almajallat allati fi zamanina hadha, vipi angeona majallat zinazoenezwa katika zama hizi tunazoishi. Tizama sasa hivi, wacha majallat, hata katika magazeti ambayo zamani ilikuwa ni habari, sasa hivi pia uchafu waenezwa katika magazeti ambayo ilikuwa zamani hawafanyi hivyo. Magazeti na heshima yake huleta habari zinazojiri katika ulimwengu. Sasa hivi kumewekwa sehemu khas za uri, wanawake uchi, waliyadhu billah, ama takriban uchi wanaowekwa picha zao katika magazeti yanayosomwa na watu. Wa ashya ukhra lam takun fi zamani mithla alqanawat alfadaiya, vipi angeona mambo mengine tena ambayo hayakuwepo katika zama zake kama alqanawat alfadaiya, mitandao, wa mithla mawaqi' alshabakati alankabutiyya, mitandao na website aina mbalimbali zilizoko katika internet. Hadhihi lam takun fi zamanihi wal amru fiha ashaddu wal khataru fiha a'zamu wal bala ashna'u. Hizi hazikukuwepo wakati wa zama za mshairi Sheikh Ahmad au Hafidh al-Hakami rahmatullahi alayhi, hakuona balaa hizi. Kif lau kama angeziona, na balaa yake ni zaidi, hatari yake ni kubwa zaidi. Wakam audat biaqwamin, ni wangapi katika watu wamepinda wakaharibika. Wakam afsadat min akhlaq, ni wangapi ambao tabia zao zimekuwa mbovu. Wakam kharabat min adyan, dini zao zikaharibiwa. Wakam aujadat min inhilal wa dhayaa, wangapi ambao wamepotea wakawa na tabia chafu, wangapi? فإذا كان الشيخ رحمه الله يحذر من مجلات سوء فإن القنوات ومواقع شبكة الإنترنت التي تحمل الرذيلة والفساد وأنواع الفتن، فتن الشبهات وفتن الشهوات، الأمر فيها أخطر وأشد. Ikiwa Sheikh rahimahullah atahadharisha kutokamana na magazine, majallat zile mbovu, Basi hii mitandao na hizi websites za internet zilizoko katika internet, aina mbalimbali zinazobeba uchafu na ufisadi na aina mbalimbali za fitan, fitan za shubuhat na fitan za shahawat, jambo lake ni hatari zaidi na ni baya zaidi, hatari ni kubwa sana. Walwajibu ala almuslim wa talib alilm an yarba binafsihi an yushahida ma yu'radu fiha, ni wajibu juu ya muislamu na hasa talib alilm achunge sana kutokamana na yale yaliyomo katika mitandao kama hii. Wala yaqulu indi imanun yazauni wa dinun yardauni fahiya fitnatun khatira wa awasifun jarifa. Asiseme mtu kuwa mimi nina imani itanizuia kutokamana na kuingia huku na kule, au nina dini inaonizuia. Ni fitna yenye hatari sana, ni kimbunga kilichobeba wengi na kuburuta. Waqad qala alayhi salatu wassalam, man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu. Na Mtume sallam ashasema kuwa anayesikia kuhusu Dajjal akae mbali na Dajjal. Fawallahi inna ar-rajula la yatihi wa huwa yahsibu annahu mu'minun fayatba'uhu mimma yab'athu bihi min ash-shubuhat. Sema wallahi, mtu humjilia Dajjal akijiona kuwa ni mu'min, akidhania ni mu'min, Dajjal atamuonyesha shubuhat aina mbalimbali mpaka atamfuata. La yaqtarib min alfitna, msikaribie. Wayaqulu indi imanun yamna'uni, asema kuwa mimi imani itanizuia. La, لأنه إذا أسلم نفسه لهذه القنوات ولتلك المواقع وأخذ ينظر ربما سرقت منه إيمانه أو سلبت منه أخلاقه أو أفسدت عليه دينه وأضرت به غاية الضرر. Kwa sababu akijisalimisha nafsi yake katika hizi kanawat mbalimbali na mawaqi' katika mitandao mbalimbali, akawa iwatizama, huenda akaibiwa imani yake, akapokonywa akhlaq zake na kuharibiwa dini yake, ikawa madhara yake ni upeo wa madhara kwake. Wa idha kana al-insanu mukhatiran bi shay'in fala yukhatiru bidini, ikiwa mtu abahatisha katika jambo lolote, basi asibahatishe katika nini? Dini yake, sibahatishe katika dini yake. Fa inna ad-dina athmanu shay'in yamlikuhu fi hadhihi al-haya, hakuna kilichokuwa na thamani zaidi ya mtu kumiliki dini yake katika uhai wake wa hii dunia. Hakuna anachomiliki mwanadamu ni ghali zaidi kuliko dini yake. والجلوس إلى تلك القنوات وإلى تلك المواقع هو في الحقيقة مخاطرة بالدين. Na mtu kukaa katika website hizi kama mitandao kama haya, kwa hakika ni kama mtu afanya mukhatara na kubahatisha na dini yake. وهذا أمر تهاون فيه كثير من الناس حتى طلبة العلم. Na ni jambo ambalo watu wamekuwa na uzembe nalo, hata baadhi ya talabat alilm, wanafunzi. وأصبح الآن بعض الناس بل كثير يجلس في خلوة باطلة مع تلك القناة أو تلك المواقع، يغلق على نفسه الباب ثم يتنقل من بين مواقع الفساد وقنوات الرذيلة. ومع مضي الوقت على هذه الحال تذهب الأخلاق ويملأ القلب بالشبهات، فبدلا أن يكون قلبا نقيا زكيا طاهرا صافيا يصبح قلبا مريضا، إما مريضا بالشهوة أو مريضا بالشبهة أو مريضا بهما. Sema Sheikh Abdul Razak, leo utapata baadhi ya watu bali wengi amekaa peke yake kikao cha batil katika website kama hizi, kanawat na mawaqi', amejifungia nafsi yake mlango, azunguka kutoka katika kanati ya batil kwenda katika nyingine ya uchafu, wal billah.
Na baada ya muda utakuta akiendelea na hali kama hii, akhlaq zake zapotea, moyo wake wajaa shubuhat, badala ya kuwa moyo ni msafi uliotakasika tahir, hubadilika ukawa ni moyo mgonjwa, imma una maradhi ya shahwa ama maradhi ya shubha au maradhi yote, naudhu billah. Walwajibu ala almuslimi an la yukhatira bidini, ni wajibu juu ya muislamu asiwe atabahatisha katika dini yake, patapotea. La wala yastahwiyahu fudulu nadharin au fudulu sam'in an yutali'a, wala isimtumbukize katika majanga haya ufidhuli wa kutizama. Kuna watu wana ufidhuli, jambo ambalo alimuhusu wataka kutizama ama kusikia. Lianna tilka almutalaa tufdhi ila sariqati aladyan wal akhlaq, sababu mitizamo kama hii hupelekea katika mtu kuibiwa dini yake na tabia zake. Walkufaru fi hadha albab, bab alshahawat, yamkuruna makran kubara, na makafiri katika mlango wa shahawat wana mipango mikubwa sana wanaoipanga kutia watu katika uchafu kama huu. وكانوا قديما لا يتمكنون من الوصول إلى بيوتات المسلمين وأفكار الناشئة وعقولهم. Na zamani walikuwa hawezi kufika katika majumba ya Waislamu, katika watoto wa Kiislamu na akili zao hawezi kufika. Ama al'an fi zamanina asbahat radhailuhum wa batiluhum wa fasaduhum tahmiluhu ar-riyah, bal hiya a'asirun mudammira تدمر البيوت والأديان والأخلاق والفضائل وتنشر الفاحشة والرذيلة. Ama leo katika zama tunazoishi imekuwa ule uchafu wao na batili yao na ufisadi wao wabebwa na upepo, bali ni vimbunga vinavyoharibu na kuangamiza majumba, dini, akhlaq na mambo ya fadhail, mambo mazuri yote waharibu na kueneza uchafu kila mahali. Walidha yajibu ala almuslimi an yakuna isamiyan muhafidhan ala dinihi laysa mukhatiran bihi. Ni wajibu juu ya muislamu kuwa isamiyan. Isamiyan bimaana mtu kuwa mwenyewe aweza kujisimamia kisawasawa, kama katika alivyosema, yani asli ya Isami ni bwana mmoja aliyekuwa wakati wa jahilia alikuwa anajulikana kwa jina la Isam, ambaye alikuwa katika familia yake hakuna ambaye alikuwa amesimama kisawasawa, yani hana mtu ambaye yomtegemea katika kabila lake na kusema kuwa mimi ni mtoto wa fulani. Hana, ni yeye peke yake alisimama mwenyewe mpaka akawa mtu mtukufu. Akawa akiulizwa sema nafsu Isamin sawadat Isaman wa'allamathu al-karrata wal-qudama, akawa yuzungumza maneno kama haya kwa ubeti wa shairi, nafsu Isamin sawadat Isama, yani mimi mwenyewe nimejiweka katika daraja ya ubwana. Ikawa ni methali yajulikana kwa Waarabu, sema Isami, nafsu Isamin sawadat Isama. Hii ni mathali yapigwa kwa mtu ambaye ajisimamia. Ndio hapa akasema isamiyan, uwe na nguvu katika na maamuzi yako yawe na nguvu we mwenyewe bila kusimamiwa na mtu. Kwa hivyo usifanye patapotea katika dini yako. Yaqulu anzur wa ushahidu faqat wa lan ata'athar, tunatizama lakini sitaathirika. Bal yajibu alayhi an yughliqa kulla babin min abwab alfitna, kila mlango katika milango ya fitna funga. Wa kulla manfadhin min manafidhi ash-sharri wal fasad, kila njia katika njia za shari na fasad funga kabisa. والمصيبة عظيمة والبلاء كبير والخطر فادح أي كبير. Msiba ni mkubwa, balaa ni kubwa na hatari ni kubwa. وكان طالب العلم يجلس إلى تلك القنوات أو إلى تلك المواقع، من الذي يحذر الناس؟ Ikiwa talib alilm yuko katika majanga kama, nani atakayetahadharisha watu? وإذا كان رائدهم يقع في هذه الأخطاء فمن الذي ينذرهم؟ Ikiwa kiongozi anayewaelekeza angukia katika hatari kama hizi, nani atakayewaonya watu? Walidha fa inna talib alilm aula an-nas bilhadhari min hadhihi almawaqi', mtu ambaye ni aula zaidi kutahadhari kutokamana na mawaqi' na website kama hizi Ni talib alilm. Jiweke mbali kabisa na muombe Allah subhanahu wa ta'ala daima amuhifadhi kutokamana na fitna. Fitna kama hizi zimekuwa nyingi katika mujtamaa. Kwa hivyo hapa ndiyo aanza kutahadharisha kutokamana na majallat kama hizo, na biidhnillahi ta'ala hizo beti zinazofuata bado atakuwa yatahadharisha kutokamana na hilo, na insha Allah ta'ala tutaziendeleza katika darasa zitakazokuja insha Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.